Moja ambayo inaitwa Make Me Crazy, kwa watu ambao wameisikiza, is a dope track na watu wa Tanzania wameipokea vizuri, so nikaona sio issue niweze kuwaita ndugu zangu ili niweze kumintroduce my brother for the first time in Tanzania. Anaitwa Mr. Fudge from Suriname. Tupo naye hapa na tuna mambo mengi makubwa na pia kuna track ambayo nimefanya naye ambayo itatoka very soon. Tumefanya na sister na dada mmoja kutoka Spain. Inatoka very soon. Big tune, big tune, big tune. Navyosema big tune inamaanisha international hit, ngoma ambayo inaweza ikahit everywhere, inaweza ikasikilizwa nchi yoyote everywhere, like big tune inaitwa Darling. Umeona ni nani, Mr. Fudge amenishirikisha mimi pamoja na mwanadada mmoja matata sana kutoka Spain. So that's a global tune. So sasa hivi tumekuja kumintroduce as a new member of the BGE, kama memba mpya wa Busy Gang ambaye tutakuwa tunafanya naye kazi na mtaona kazi nyingi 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 na mtaona projects kibao kutoka kwake, na pia bila kuwasahau kuna ma projects kibao na mimi nitawaachia, but mtaona projects kibao kutoka kwa Mr. Fudge, a lot of projects, big tunes, big tunes. When I say big tunes, I mean it. Big tunes, big quality, mziki safi, mziki mkubwa ambao everywhere utapop out na unaweza kila mahali utafika na yani everywhere ni mziki ambao ni global hit. Yeah. Darling, na sasa hivi Make Me Crazy inafanya vizuri baadhi ya sehemu kwa sababu tuliachia tu hapa juzi kati, umeona inafanya great, but nadhani itakuja vitu more and more, like a lot of songs from my brother Fuge. So just stay tuned and get ready kama mkao wa kula because like we are not playing. Yeah.
Sema natoka wapi?
Suriname.
Ni Afrika ama?
No, Suriname is South America.
South America.
Okay, mimi na swali hapo.
Yes.
Chinbiz, back in the days ulikuwa ni miongoni mwa wasanii walikuwa na mziki wao.
Yep.
Na of course watu walikuwa wakikupa chorus, Niki wa Pili kwenye ngoma yake sikumbuki jina, ulifanya noma sana.
Yep. Yep.
Watu wakawa wanakuona ni msanii fulani for the next level.
Yep.
Baadaye ukaenda shwa, ukaingia chini, sijui ulienda wapi, labda ulikuwa nje ya nchi, tuambie hapo kwamba ulikuwa wapi kipindi hicho. Lakini pili, watu walikuwa wanatarajia ungekuja na comeback yako nyingine mpya zaidi, pengine ya zaidi ya ile ya kwanza ambayo ulikuwa nayo, lakini right now umekuja na msanii.
Yep.
Vipi, unatamani together at a time wewe mwenyewe na msanii?
Ya, inawezekana kwa sababu project yangu ya mwisho ni Bingwa, nimeachia kwa watu ambao wanajua, na Bingwa ni project kubwa ambayo pia iliweza kuwa endorsed. Umeona? Unajua sometimes mziki mzuri haujifichi. Unajua unaweza mtu aka make noise akapata promotion kubwa redioni, lakini aka bado asiwe ame reach watu. Unajua unaweza ukapigwa sana redioni, lakini usiwe bado watu wasiwe wameku accept like that. So mi ni mtu ambaye na mziki tofauti, hata nikikaa miaka 2 bila kuimba, yani mtu lazima ataona bado Kababa is still there, ataona bado Nasebenza is still there. That's why right now nimeona kabisa anafanya vitu vingi, that's why nikaona sio issue support, unajua watu wana support. So right now niko na my brother Fuj, umeona, from Suriname, na tunaachia like new projects real soon, Darling, na vitu kibao vinakuja. Like unajua kwamba mziki sio ndo hiyo, sio ndo umeisha, bado tuna vitu kibao vya kufanya, bado tuna safari kubwa. Yeah, bado safari ni kubwa, yani bado tuna vitu vingi vingi vya kufanya.
I think pia my brother Fuji hapa angejiintroduce for your family from Tanzania. It's the time to introduce yourself.
Yeah.
My name is Furch. I'm from Suriname, but I'm living in the Netherlands. And yeah, I met my brother Chinbiz.
Yes, sir. Yeah.
Like, so we're gonna work together, do some like yeah, projects, and we already have some projects.
Yep.
And yeah, after this, you make me crazy. That was my introduce. Like, yo, I gotta be in Africa because Africa is for me like a opportunity to get like that That my people can listen to my music, to the projects. And Chin Bees was the one that holler like, "Yo, let's work together." Yeah, that's it.
You've been here before?
No, I never been here before. This is my first time, and I like it. I'm gonna say, really like it's like similar like that's like Suriname, similar, really similar like Suriname. So the only the language is different, but I'm good. I like it. I came with my family, my uncle, my aunt, my wife, and my uncles always say like, "Yo, what was Africa like?" So now he's here, and he likes it too. And it won't be the first time, it won't be the last time.
Okay, so because you signed to the PEG, so are you going to be living here in the country while working with them as the representative?
Yeah. Not I'm gonna work in the country, but maybe in the future I'm gonna try to come to live here. But I have kids, I have also family in the Netherlands, I have family in Suriname, so I gotta combine everything. So that's it.
And where you met?